Crazy Rocket now available on PMBet.
Young Africans ana nafasi kubwa zaidi kuliko hata yule mwenye alama 4. Young Africans ana nafasi kubwa zaidi kuliko hata yule mwenye alama 2. Kwa sababu gani?
Okay. Yaani Yanga ambayo ipo nafasi ya chini pale.
Yes, yani Yanga ambaye ana alama 1 yuko wa mwisho.
Chini nafasi ya 4 kabisa.
Ile ni alama tu.
Okay.
Na kila grupu usishangae linaenda kulingana na wapinzani alionao na wanakusanya alama ngapi. Unaona group la Simba wao wako kwenye Confederation, lakini kwenye group lao wao wana sita, sita, sita kama Freemason fulani hivi, yani wana sita sita.
Sita zimetawala. Sita, watu watatu wote wale, kasoro mmoja.
Watu watatu, sita, sita, tatu zile ki Freemason, yani group la kichawi chawi tu.
Chawi vipi?
Sasa lile group la sita sita lile usishangae huyu ana sita huyu.
Huyu watatu mwenye sita mwenyewe.
Huyu na akabaki wenzake wenye sita sita wakaenda.
Nafasi ya
Ndio shida ya group lenye sita sita za Freemason. Lakini huyu mwenye moja hesabu zake zikoje? Kwa mfano sisi tuna game 2 home ambao tunawapokea sasa ni TP Englebert Mazembe ambao tumetoka kutoa nao sare kwenye kiwanja chao cha nyumbani.
MC, yeah.
Sisi hatuna option nyingine zaidi ya alama 3.
Na wao hawana option nyingine zaidi ya alama 3.
Watajua wenyewe kwa sababu wameshindwa kuzichukua 3 kwao wakiwa wamebakiza dakika 1 mpira kumalizika. Wameshindwa kuchukua zile alama 3.
Wameshindwa kulinda.
Kwa hiyo tutawakaribisha Benjamin Mkapa na vurugu zetu sisi ni za dakika 90 kwenye pitch. Tunawaachia wachezaji. Yaani si hatutampiga mtu roba pale. Hatopigwa mtu ngumi wala wapigwi mawe. Waje tu watuletee hizo hela za tiketi, waingie uwanjani, watakutana na kisanga kwenye pitch cha dakika 90. Fitness ya kina Aziz Ki imerejea, wanaiona.
Azizi karudi?
Umeona juzi ameingia dakika chache, tagi za watu wawili, watu wanaanguka sasa hivi kwa Aziz.
Mchezo mmoja tu lakini
Sio Aziz yule wa wiki tatu zilizopita kwa anaanguka.
anaanguka mwenyewe, anashika shavu.
Sasa umeona urejeo wa Prince Mpumelelo Dube, karudi kambani.
Mwamba huyo.
Umeona urejeo wa Clement Mzize kwenye timu yetu, kuna kitu kakiongeza Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Kwa hiyo waje TP Englebert Mazembe baada ya hii michezo miwili mitatu ya ligi kuu, kuna kitu mtakiona cha utofauti na wenyewe mtakiri kwamba Yanga sasa wamerejea kwenye ubora wao.
Maana sasa hivi mnajibizana sana na wachambuzi. Wanasema Yanga hawachezi, Yanga mchezi mpira, wachezaji wameshuka.
Hatuna muda nao, wataona, wataongea wao. Watazungumza tu. Hizi wiki mbili hizi za mechi za ligi kuu Jumatano na Mashujaa.
Ndio.
Baada ya hapo tutacheza mwingine
Alhamisi hiyo. Hii ni Jumatano?
Alhamis.
Alhamisi.
Alhamisi. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo mwingine, baadaye tutacheza na Dodoma Jiji. Sasa ndo tutawakaribisha Mazembe vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na option ya kuchukua alama 3 kwa Mazembe.
Ndio.
Wakati huo MC Alger wameshatimua kocha.
Tayari.
Nadhani taarifa unazo. Wametimua kocha wao, wanaanza upya na wao kuzisaka alama nyingine baada ya kuzisaka zile 4. Lakini ule mchezo wa MC Alger na Al Hilal Omdurman ndio mchezo pekee ambao Al Hilal anapaswa kufuzu. Yaani ashinde mchezo wake ili afuzu, asijitafutie matatizo na Young Africans.
Ashinde mchezo wake?
Mtakuwa ugenini.
Yaani ashinde mchezo wake na MC Alger ili afuzu, asijitafutie matatizo mengine. Acheze kwa uhuru. Kwa hiyo amalizane kabisa na MC Alger. MC Alger abaki na 4 zake.
Ameshacheza naye.
Amecheza naye away. Sasa hivi anaenda home.
Away, okay, home, okay.
Kwa hiyo MC Alger atabaki na 4 na Young Africans tukishabeba za Mazembe 3 tutakuwa na alama 4. Tayari tutakuwa tumemluka Mazembe mwenye 2.
Kwa hizo za Mazembe hizo tayari hizo sipo.
Hizi za Mazembe tayari.
Mwanzo mnajua mlisemaje Godi?
Yes.
Mlisema kwamba hizi alama 6 za Mazembe tayari ni za kwenu. Mnaziona 3 za kwao na kwenu.
Mimi wakati naondoka nchini nafanya interview na PMTV, presenter alikuwa Peter Petro.
Petro Mzigo.
Nilimwambia tunaenda Kongo Lubumbashi, tunasaka alama 3, lakini tukipata moja sio mbaya na wala si dhambi, kwa sababu alama moja ya Kongo ni bora zaidi kuliko alama 3 ambazo unaweza ukazipata kwenye kombe la shirikisho.
Ndiyo. Sio mbaya.
Yaani ukipata alama moja kwenye Champions League away, sijui nikwambie kama umechukua alama 10 kuliko ukipata alama 3 kwenye kombe la shirikisho.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo zile tulizozipata kwa Mazembe, ile moja ukiplus na 3 tutakazozipata Benjamin Mkapa, mashabiki wa Young Africans wanapaswa kuja kwa wingi. Tuje pale, tuje kuitetea timu yetu. Tuje kuitetea timu yetu kwa maana ya kwamba tukipata alama 3 tunakuwa tuna 4, tuko sawa na MC Alger. Sisi hapa anakuwa mpinzani wetu ni MC Alger. Kumbuka Mazembe ana pointi 2.
Bas.
Anatakiwa acheze na MC Alger. Sisi tuacheze na Al Hilal ambaye atakuwa tayari amefuzu. Unajua kucheza na timu ambayo tayari imeshafuzu tofauti na timu ambayo inatafuta kufuzu.
Ibenge unamjua lakini.
Kwa hiyo sitakuwa na njaa zaidi kuliko Al Hilal.
Kuna namna ambavyo tutaokota hata moja. Tukiipata hata moja itakuwa kwetu sio mbaya kwa Al Hilal Omdurman.
Sio mbaya.
Ambapo hiyo moja tufanye tumeipata moja, sio tatu. Moja ukijumlisha na 4 tunakuwa na alama 5. Sasa Mazembe na MC Alger, akishinda Mazembe, Mazembe ana 5 sawa na sisi. MC Alger anakuwa na 4 tu. Akishinda MC Alger anakuwa na 7.
Ili kundi la Yanga hili lina hisabati nyingi.
Umeliona? Yaani akishinda MC Alger anakuwa MC Alger ana 7.
Inahitaji ramli nyingi sana.
Inahitaji yani mambo ya four figure.
Wakati sisi tuna 5, MC Alger ana 7. Tutacheza mechi ya mwisho sisi na MC Alger Benjamin Mkapa. Yaani Yanga akishinda ana 8, MC Alger anabaki ana 0.
Kwa mpaka sasa hivi hatuwezi tukasema nani anaonekana kwenye ramani, nani ametoka kwenye ramani.
Yes, ndio maana tukasemaje sisi bado hatujatoka, sisi bado.
Ila makundi yote yapo hivyo hivyo.
Yes,
Godi,
Afina.
sasa
kwa mahesabu hayo hayo, wakati Ramovic anaingia interview yake ya kwanza, alizungumzia kweli kuhusiana na fitness ya wachezaji iko chini, lakini alichokisema kwamba kwa mechi ya kesho ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Hilal hatobadili vitu vingi, lakini atakavyohitaji ni intensity, kasi, wachezaji kukaa na mpira pia kwa muda mrefu, si ndio?
yes.
Tumeona kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe kuna namna Young Africans walikuwa na struggle zaidi, hasa kipindi cha kwanza. Walikuwa hawana uwezo wa kukata na mpira walau hata sekunde 6, wananyang'anywa. Kwa haya mahesabu ambayo unaotupigia hivi sasa, unahisi chini ya Ramovic hili jambo linawezekana?
Linawezekana kwa sababu kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinasumbua wachezaji wetu ni fitness tu. Huwezi kukaa na mali kama hauko fit. Yaani mtu atakuvagaa mwilini, atachukua mali, ataondoka nayo. Kwa hiyo tukiangalia wachezaji wetu tangu kocha ameingia, kuna baadhi ya wachezaji ambao walipoteza fitness yao wameanza kurejea kwenye fitness nzuri. Kwa mfano Ibrahim Bacca. Mlimuona Ibrahim Bacca ambaye mechi ya Tabora, mechi ya Azam FC, namna gani tulipoteza mchezo, lakini yes, lakini ukiangalia mechi kabla ya ile kuna mechi ambazo zilikuwa zinachezwa na Taifa Stars hapa, fitness ilikuwa imepungua.
Baada ya kupewa kadi nyekundu Al Hilal.
Lakini juzi na TP Englebert Mazembe, unaona pasi kipigwa nyuma mabeki, kasi yake ambavyo anaweza kung'ang'ana na beki. Hata ile mechi na Al Hilal uliona goli la kwanza tuliloruhusu kupitia Ibrahim Bacca ilikuwa namna gani ambavyo fitness ilikuwa imepungua. Lakini tangu Ramovic ameingia, baada ya wiki chache sasa hivi tunaona wachezaji wamerudi kwenye uimara. Ibrahim Bacca amerudi kwenye ukamanda wake. Stephane Aziz Ki juzi mmeona, Prince Mpumelelo Dube, Khalid Aucho, yani fiti imerudi ile ambayo sisi tulikuwa tunayo tangu mwanzoni. Kwa hiyo imani ni kubwa, imani ni kubwa chini ya kocha Ramovic. Na niwaambie tu wa Tanzania, sisi huwa hatubabaishwi na maneno ambayo yanapigwa nje na watu ambao wana asili, yes, watu ambao wana asili ya udunduka, wana asili ya ukolo.
Yaani nyinyi Yanga.
Unaweza ukawa mchambuzi lakini ukachambua kishabiki.
Ila nyie ndio mmeshambulia. Kwa sababu jana tumeona mnawashambulia watu kina Mkenge,
Subiri, Godi kuna kitu kama anaongea.
No, sisi tunaona no, ukiwa unachambua mpira, ukichambua kimpira kuna maeneo utagusa, na tunaamini kwamba hicho unachokisema uko sahihi, si ndio?
Farhani.
Lakini kuna maeneo ukigusa tunajua hapa unagusa ushabiki sasa ambao wewe unao. Nchi hii hauwezi kupinga chochote kwamba huyu mchambuzi Simba, huyu Yanga, wala sio kweli.
Mnaambiwa Yanga hampendi kuambiwa ukweli, hampendi kuambiwa ukweli, ndio maana huwa mna panic.
Ukituchambulia mpira klabu ya Yanga ukaichambua kishabiki, tunajua hapa unachambua ushabiki. Ukituchambulia Yanga kimpira, tunajua hapa unachambua kimpira. Sasa tunaelewa. Sasa kwa mfano, labda nikutolee mfano mdogo tu.
Mfano gani?
Simba wanavyocheza, baadhi ya mashabiki wa Simba kwenye mioyo yao wanakiri Simba ichezi vizuri na mwalimu hafanyi vizuri kwenye aina ya kikosi anachokichagua na hata sabu kwenye kuusoma mchezo. Lakini kwa sababu wanapata matokeo, mchambuzi atakuwa radhi kwa sababu ana mahaba na ile timu kutafuta namna engo za kusifia kwa sababu anapata matokeo. Tuulizane, Ni michezo mingapi Simba wanapata matokeo magoli hayaeleweki, goli ni penalty, mpira umeisha, goli dakika za jioni, yani mpaka ule dakika ya mwisho kabisa timu zimeongezwa 7 au 5, goli inafungua dakika 100.
Magoli ya kona. Ila hizo dakika za jioni, wengi mnanufaika nazo.
Ni michezo mingapi?
Wengi mnanufaika nazo.
Yani hatuzungumzii dakika za jioni, za ndani zile zilizoongezwa. Yani kwa mfano zimeongezwa 3, umefunga 8 dakika 3. Zimeongezwa 3, unafunga dakika 10 katika 3. Yani.